ABDUKIBA, kwanza hongera, piano yako ndo moja kati ya ngoma inayosumbua mjini mzee wangu. Ulifikiria nini mzee mpaka ukaamua kupita na upepo wa piano?
Unaambiwa wanapoelekea mashabiki na inabidi wewe mwenyewe uende huko huko eh. So amapiano imekuwa ipo kwenye wakati ambao upepo wa muziki umeelekea huko, na aina wengi ya wanamuziki sasa hivi wanatoa amapiano. So KING'S MUSIC wasitoe amapiano.
Kwa upepo sisi tunapita nao.
Tunapita nao kama ulivyotaka wenyewe,
Bro alisema hatofanya mapiano, lakini wewe ukamvuta mule ndani.
kwa sababu alijua nilichokifanya kina thamani, that's why naye akaweka uthamani wake.
Vipi sasa uko jikoni, saa nyingine Kiba na mapiano zingine zinakuja ujue.
Sasa hiyo ni nini wanasema siri ya kambi, siwezi nikazungumza.
Siri ya kambi.
Wewe subiria tu surprise yoyote ambayo inakuja mbele.
Kwa siku yoyote Kiba anaweza akatusurprise kwa mapiano afu watu tukatulia.
Mazuri yanakuja, wewe tegemea tu surprise.
Mimi napenda sana jinsi ambavyo mnataniana kwenye timu Kiba vile. Upendo una thamani kiasi hicho, yani kiasi kwamba wewe na ukiachana udugu, yani utani mwingi mno.
Sana sana sana. Sisi ni marafiki. Kwa marafiki ambao yani siwezi kuzungumzia,
Nimeona hapa mnasukumana sana ile na Tunda nini, yani ile friend kinoma noma.
of course, kwa sababu sisi we are family, we are family, so yeah.
Watu wanasema ABDUKIBA sasa si ajisogeze kidogo, atafute maisha kidogo na yeye atengenezwe awe kama Kiba wa pili.
Kwani tofauti iko wapi?
Wanasema usimame kama blaza alivyosimama, afu wewe uende kushika mikono vijana wengine.
Ipo hivyo, ipo hivyo, ila nadhani bado jicho lao la tatu halijaona.
Lipi hilo?
Jicho la tatu la kwenye mziki, kwa sababu wanavyosema au mtu alisema, mimi siwezi kumjaji, ila atakiwa ajue mimi wapi nilipotoka paka hapa leo nipo. Na wako watu kwenye timu wako watu kwenye timu ni KING'S MUSIC, lakini wewe unajua kwamba mkubwa anayesimamia ni nani? Ali, si ndio? Kuna mengine yako chini huwezi kujua. So lazima kila kitu tuki broadcast. Kwa tunakaa kwenye mstari ulionyooka ili tuweze kuwa.
Tulizungumza na KILLY pamoja na CHEEDY wakasema wanawamisi sana. Vipi we binafsi unawamisi wale kama wanao?
Mimi na miss sometimes tunapata nafasi ya kuwasiliana kwa simu. You know, si tulikuwa family, still we family.
Na mambo mengine yanaendelea, ipo siku mnaweza hata mkawashiana kwamba wewe atufanye collab mwanangu,
Inawezekana, nini shida kwani? Wewe unajua kwamba wale wametoka pale kuna nyimbo ngapi tumefanya?
kwamba hamna ugomvi mkubwa kihivyo.
Wewe lini umesikia kuna ugomvi?
Ndio mimi nakuuliza hivyo.
Hakuna ugomvi. Yaani vipi tuwe na ugomvi na KILLY, tuwe na ugomvi na CHEEDY?
Watu nakupa maoni yao leo yote, si ndio? Wanasema kwa nini show zako lazima bro awepo pembeni?
Hizo ni comments za watu, lakini wanatakiwa bwana waambie kwa sababu tunasapotiana.
Watu twende kwa bro.
Yeah.
Twende.